Shinda. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la Emmanuel, Mapito, Emmanuel, Mapito, Pito, Emmanuel, Dhambi zaka mapito, Emmanuel, Mapito, Emmanuel, Mapito, Emmanuel. Geukia jirani yako mwambie ndo tunaanza. Ndo tunaanza. Niguse tena. Ninaomba. Niguse, niguse tena. Niguse tena. Niguse. Hiyo say amen. Sema tena amen. Hebu mgeukie jirani yako mmoja, mwambie hauko hapa. Mwambie hauko hapa. Mwambie hauko hapa. Somebody say fire. Somebody say aya ya ya ya. Somebody say holy. Hebu tembelea majirani wawili watatu, mwambie karibu katika, mwambie you look so nice. Eh? Kama ni mrembo mwambie wewe ni. Somebody say fire. Somebody say aya ya ya ya. Somebody say holy. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Geukia mtu mmoja mwambie tarajia muujiza leo. Mwambie tarajia muujiza leo. Mwambie kuna jambo Bwana amekusudia kulifanya.
Jambo Bwana
Mwambie leo ninatoka kwenye mateso.
leo nitatoka kwenye mateso.
Geukia jirani yako mmoja, mpe high five. Mwambie mimi leo nitatoka.
Mimi leo nitatoka.
Come on somebody.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo kazi ni moja tu.
Ndio.
Shetani anataka lazima kuachie.
Amen.
Lazima kuachie.
Amina.
Biashara yako lazima itokee.
Amina.
Ndoa yako lazima itokee. Kazi yako lazima itokee.
Amina. Yes.
Watoto wako lazima watokee.
Yes.
Neema yako lazima itokee. Kwa jina la Yesu sema nitatoka.
Yes. Nitatoka.
Woo!
Woo.
Punga mkono wako namna hii.
Amen.
Are you happy?
Oh yes.
Are you happy?
Oh yes.
Nina dakika 5 kama sio 15 za kusema na wewe. Sema natoka kwa imani.
Natoka kwa imani.
Sema natoka kwa imani.
Natoka kwa imani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napata shida kuendelea kwa ajili ya watu ambao wamekuja kutalii. Lakini ninamfurahia Bwana kwa ajili ya watu wachache ambao wamekuja ibadani.
Ndio. Amen.
Sasa sitashughulika na aliyekuja kutalii, nitashughulika na aliyekuja kufanya ibada. Kama wewe neema ya kuinuliwa majira haya, acha Bwana akakupa neema ya kubarikiwa majira haya.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila vifungo ndani yako, kila minyororo ndani yako, kila makwazo ndani yako, kila vizuizi ndani yako, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Woo!
La shetani, neno la adui sio neno la Mungu. Mungu amesema ndio.
Amen.
Mungu amesema ndio.
Amen.
Mungu amesema ndio.
Amen.
Mungu amesema ndio.
Amen.
Mungu amesema ndio.
Amen. Amina.
Haijalishi gereza limefunga maisha yako kwa namna gani, yuko malaika leo atakayekuamsha, atakayekutoa kwenye hilo gereza la kichawi, la kiganga.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Yes. Yes.
Nitatoka.
Nitatoka.
Haleluya.
Amen.
Hakuna namna unaweza ukaishi kwenye mateso tena.
Ndio.
Mungu amesema today is over.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Hakuna namna utabaki Misri leo.
Yes.
Lazima uvuke Kanaani.
Amina.
Lazima uingie Kanaani.
Amina.
Lazima uingie Kanaani.
Amina.
Nimemleta Mungu ambaye kwa sanduku la agano alikausha maji na akapita juu ya maji.
Amen. Yes.
Hajawahi kushindwa. Ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule milele.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nimemleta Mungu ambaye kaburi lilishindwa kumshika.
Yes. Oh, yeah.
Nimemleta Mungu ambaye ikilipapala
Power.
ikilitatarabasika sepaladezekete rapazakatarabazia lekezeketerebo.
Power. Oh. Kasaka. Robosa.
Kuna vifungo vinaachia, kuna vifungo vinaachia.
Yes.
Kasakatarabazekete rekasakatarabababa.
Yes.
Neno la mwanadamu sio neno la Mungu.
Yes.
Neno la mwanadamu sio neno la Mungu.
Amen.
Hivyo vifungo lazima viachie leo.
Yes.
Hivyo vifungo lazima viachie leo.
Yes.
Hivyo vifungo lazima viachie leo.
Kwa jina la Yesu.
Hivyo vifungo lazima viachie leo.
Kwa jina la Yesu.
Huo uchawi lazima uachie leo.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Yes.
Likazakata.
Power.
Tembea, tembea kwa imani.
Yes.
Ongeza spidi. Yesu ameshakufungua.
Yes. Amen.
Mpe Yesu makofi.
Yes.
Ripazakatarabazikete. Zikatarabazakatarabazike. Ziketerebosakata. Come out. The mighty name of Jesus. Come out. Toka, achia. Achia. Achia Yesu. The mighty name of Jesus. Wewe pepo ulishika miguu, toka, achia. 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 Toka kwa moto. Tembea kwa imani. Mpe Yesu makofi. Sema Bwana nitoe gerezani.
Bwana nitoe gerezani.
Sema Yesu nitoe gerezani.
Yesu nitoe gerezani.
Gereza lolote lililoshika maisha yangu leo nitatoka.
Gereza lolote lililoshika maisha yangu leo nitatoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila gereza.
Kila gereza.
Toka. Come out. Toka gerezani. Toka gerezani. Toka gerezani. Toka gerezani. Toka gerezani. Come out. Come out. Toka.
Rosiki, Rurikonda Samamo, Turu Re Amandiriko, Turu Turisiriko, Horito Turu Hori Hori Paka, Shiri
Umechoka kuumizwa? Umechoka?
Yes.
Au unataka kuendelea kuumizwa?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka kuumizwa.
Mwezi wa 5 uliachana na nani?
Mwezi wa 5 sikuwa na mtu kwa sababu hapana. Nilikuwa nafanya kazi za ndani kwa Mwarabu.
Mwezi wa 5 kilikutoa nini?
Ndio. Nipo tu nyumbani, nilikuwa na biashara ya mitumba, sasa sifanyi.
Kwa nini?
Kuna mtu aliniambia atanifungulia biashara.
Maisha yenu yanaongozwa na mizimu. Maisha yanaongozwa na uganga. Maisha yanaongozwa na uchawi. Hilo gereza leo litakuachia.
Yes.
Hilo gereza leo litakuachia.
Amen.
Hilo gereza leo litakuachia.
Amen.
Eh? Umefunga. Ulikuwa na duka. Gereza. Teza.
Ya kupoteza.
Toeka!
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 Nisikilize. Hapa nataka tumaanishe zaidi. Kila mtu amekuwa akipoteza bila kujua. Halo? Kuna wengine tumepoteza kwa kuharibu mimba. Kuna wengine tumepoteza kwa kutapeliwa. Kuna wengine tumepoteza kwa kudanganywa. Kuna wengine tumepoteza kwa kuamini watu. Pesa. Kuna mtu angesimama, roho yoyote ya kupoteza iliyowekwa ndani yangu kunizuia nisiwe na matokeo, roho yoyote ya kupoteza biashara, mafanikio, kazi, ndoa, mahusiano, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, anguka, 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 toeka, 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 toeka. Anza kutoesha, toesha, toesha, toesha hiyo roho, toesha, toesha kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kupoteza, hiyo roho ya kupoteza ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo, roho yoyote iliyoachiliwa, hiyo roho iliyoachiliwa kwa jina la Yesu, mtu aombe, mtu aombe, omba, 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 roho yoyote iliyochana, kazi, ndoa, mahusiano, hiyo roho toweka, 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 omba, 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 toweka, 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 hiyo roho ndani yako, hiyo roho ndani yako, hiyo roho ndani yako, inatoweka sasa, inatoweka sasa.
Inatoweka kwa moto, inatoweka kwa moto kwa jina la Yesu, inatoweka hiyo roho, inatoweka kwa jina la Yesu, hiyo roho inatoweka kwa damu ya Yesu, inaachia kwa jina la Yesu, hiyo roho inatoweka kwa jina la Yesu, inaitowesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, inaitowesha kwa jina la Yesu, toweka kwa moto, toweka kwa moto, toweka kwa moto kwa jina la Yesu, toweka
Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 7. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo ukanifuate. Akatoka nje. Lindo la kwanza na la pili wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia. Wakatoka nje, wakapita katikati ya njia mara moja. Mara malaika akamwacha. Lakini Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Kanisa likamaanisha kwa ajili ya Petro. Kanisa likamtafuta Mungu kwa ajili ya Petro. Maana lilijua kama Pasaka itafika na Petro atakuwa gerezani, maana yake atakufa kama Stefano. Yako magereza ambayo watu wamefungwa, na kama wewe usipomaanisha kuomba, Pasaka iko inakuja. Pasaka ni ya kutoa, Pasaka ni ya kuua. Halo? Biblia inasema Petro yuko gerezani, amelala, ni usiku, walinzi wanamlinda kushoto na kulia, na sio Na wameweka walinzi.
Amen.
Walinzi wanaweza wakawa ni mapepo. Walinzi wanaweza wakawa ni mizimu. Walinzi wanaweza wakawa ni waganga wa kienyeji. Biblia inasema Petro akalindwa usiku na mchana, walinzi wako pale wanamlinda Petro. Kwa nini asitoke? Lakini liko neno la Bwana linasema majira ya Bwana yalipofika ya Petro kutoka gerezani, hakuna mlinzi aliyemzuia. Majira ya Bwana yalipofika, Bwana yakifika watakuzuia leo sawa, lakini kesho utakuwa huru. Ninatangaza kwa watu wenye imani, majira ya Bwana yamefika, lazima utoke. Kuna minyororo imemfunga Petro.
Now.
Kuna vitu bado vinamzuia Petro. Bado kuna geti, Biblia inasema kuna geti la kwanza, kuna geti la pili.
Now. Now.
Malaika alipofika, ninapenda maneno haya, akavaa viatu vyako, vaa nguo zako. Kuna wakati ukiwa gerezani wanakuvua utayari wako, wanavua mavazi yako, wanakuvalisha mavazi ya kifungwa, manake wamekuwekea alama. Leo ninazitoa hizo alama, leo ninavunja hizo alama. Ushindi. Wakamvua. Petro anaambiwa na malaika, amka, weka, vaa nguo zako, vaa viatu vyako, uondoke. Petro akitazama, minyororo haiko tena, minyororo haiko tena. Ninatangaza leo, waliokuzuia, waliokufunga, waliokutesa, waliokuonea, walioona hufai, waliosema utaenda, ninatangaza leo kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka. Sema natoka leo. Alijua ni kama anaota, akalipita geti la kwanza. Alipoangalia kushoto na kulia, walinzi wamelala. Akasogea tena, akalipita geti la pili, hakuna aliyemzuia. Yuko na malaika, malaika amemshika mkono, yuko na mavazi yake, yuko na viatu vyake, yuko na nguo zake, yuko na baraka zake. Ninakuona leo, geti la kwanza utavuka, utajua kama unaota. Geti la kwanza ni ndoa, geti la pili ni watoto, geti la tatu ni baraka. Ninatangaza leo, ninatangaza leo, geti la pili. Sema geti la tatu. Ninalipenda hili andiko. Geti la tatu, Biblia inasema geti la tatu ni geti la chuma. Si hatukosi kuambiwa mageti mengine yalikuwa ni mageti gani, lakini Biblia inasema the iron gate, geti la tatu. Ninaona watu wakiingia mjini, ninaona watu wakiingia mjini.
Ya korosa.
Biblia inasema na geti la tatu lilikuwa limeuelekea mji. Inawezekana ile ndoa ungekuwa nayo, shida ni hilo gereza, shida ni hilo gereza, shida ni hilo gereza. Bwana amenituma kukutoa. Toka gerezani. Hebu sema natoka kwa imani. Nisikilize. Unaweza ukahisi ni maelekezo ya kipuuzi sana, lakini ni Roho Mtakatifu anasema. Sema ninatoka bila kuacha. Lakini kwa mwenye imani atatoka. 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 Sema tu ninatoka. Sema tu ninatoka. Endelea kusema ninatoka. Sema ninatoka. Naomba niongezee muziki. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Fanya kwa imani, fanya kwa imani. Sema natoka kwenye huo umaskini, kwenye hayo mateso, kwenye kuonewa. Kwa damu ya mwana kondoo ninajitakasa, ninajikomboa. Geti la kwanza ninajikomboa. Geti la pili ninajikomboa. Geti la tatu ninajikomboa. Geti la kwanza ninajikomboa. Geti la pili ninajikomboa. Geti la tatu ninatoka. Mshike mkono jirani yako mmoja, mwambie hongera kwa ibada. Wangapi wanashuhuda?
Una ushuhuda. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wangapi wana ushuhuda? Kuna matendo makuu Bwana amekutendea. Unataka kutoa ushuhuda.
Ambayo Bwana amenitendea.
Majina yako?
Majina yangu naitwa Mzee Elia Sebastian. Baba alisema Mungu atakutendea muda mrefu tu, lakini kipindi cha kongamano alikuja mkwe wangu alinitembelea tu, akasema mbona nyumba mzee imechakaa namna hii? Nikamwambia ndio hivyo baba. Asubuhi nikaona, jioni ile ile nikaona lori la mchanga
Ukaona leo wakabomoa chumba ili wajenge upya.
kujenga, wajenge upya.
Sema power.
Basi wakajenga wakamaliza, wakaanza kupiga plasta. Chumba kingine kilikuwa hakijapigwa bati, kikapigwa bati mpya. Kwa kweli ninamtukuza Mungu,
Hebu mtukuze.
lakini kweli Mungu amenifanyia kazi hiyo. Kwa wiki moja tu nyumba imebadilika.
Wow.
Namtukuza sana Mungu.
Mama Salama. Salama mwenyewe yuko wapi?
Yule pale.
Karibu.
Nimekuja kumshukuru Mungu. Salama walizaliwa wawili na mdogo wake. Aliachwa na miaka 3.
Ndio.
Lakini alichukuliwa na baba yake. Yule mtoto alikuwa analelewa upande mmoja, kwetu alikuwa hawezi kufika tena.
Alikuwa analelewa upande mmoja.
Wa baba yake.
Kwa hiyo upande wa mama alikuwa haruhusiwi kufika.
Haruhusiwi kufika wala kutuona wala, aliambiwa huna ndugu tena.
Ndio.
Mama yako alikufa, aliacha tu dada yako, lakini huna mama. Akasema nilikuwa kuja kukaa hapa kuja kuomba namba za dada yangu za simu ili niongee na dada yangu. Akanambia naomba usiache mnakokwenda.
Sema amen. Amen.
Nashukuru.
Haya. Mungu akubariki. Karibu. Huwa unampaka mtoto miguuni.
Mafuta nampaka mtoto miguuni kila siku. Nampaka kila siku nampaka.
Weka maiki vizuri.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mtoto ametembea mpaka sasa hivi anakimbia.
Ah. Sina shida. Haleluya. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake asitembee, si ndio? Una shida mwingine? Haya, wakati wa shukrani utaleta sadaka yako.
Nampenda Yesu.
Amen.
Nashukuru, natoa shukurani kwa Mungu kwa kupitia madhabahu hii ya Apostle Amashiah. Kwa kweli namshukuru Mungu anayemtumikia Apostle Amashiah. Anamtumikia kwa uwezo wake na nguvu zake.
Amen.
Nilikuja hapa mimi, baada ya kuja hapa sikutumia muda mrefu kufunguliwa. Yaani kipindi nilipotoka huko nilikuwa na uzito sana hata wa kwenda kanisani. Siku ya Jumapili naweza nizo yake nilishiriki ile ibada ya katikati na Jumapili nikawa nakuja. Kulikuwa na vita ambayo ilikuwa inanifuatilia ni kubwa sana. Lakini nashukuru Mungu ile vita ilishuka chini kutokana na maombi ya Apostle Amashiah. Namshukuru Mungu.
Ndio.
Historia kidogo.
Karibu.
Mara ya kwanza nimekuja hapa nilipokea prophecy nyingi tu, na imekuwa ikitokea yani confirmation, yani ile baba alivyotoa unabii imekuwa ikiwa hivyo kama alivyosema, prophecy moja baada ya nyingine.
Hebu mshangilie Yesu. Hebu shangilia Yesu kama hauna wivu. Ah! Nilikwambia ukipandishwa mimi nitafanya nini? Sasa unaonaje? Unaonaje?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli, ilifika mwezi wa 8 tarehe zile za tarehe 22 kweli mshahara ulibadilika. Kwa hiyo.
Mpe Yesu makofi na wewe pokea kwa imani kwa wa kumwagika na kusukasukwa kwa jina la Yesu. Na wewe mfanyakazi pokea viwango vya mshahara mpya majira haya mwezi wa 9 kwa jina la Yesu.
Tusiabudu kwa fahamu zetu, tusisifu kwa fahamu zetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kukuabudu kwa roho na kweli. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Amen. Haya, inua mikono yako, funike maombi kwa damu ya Yesu mara kwanza, damu ya Yesu mara pili.
Damu ya Yesu mara tatu, damu ya Yesu mara nne, damu ya Yesu mara tano, damu ya Yesu mara sita, damu ya Yesu mara saba. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi.
Mtazamaji wa Amashiah TV, mada yetu kuu ikiwa ni nguvu ya madhabahu. Somo alilosimamia mtumishi wa Mungu katika ibada ya leo ni kutoka gerezani. Mbele yetu tunao baadhi ya waumini ambao wanakwenda kutuelezea wao wamepokeaje ibada ya leo na Mungu amefanya nini katika ibada ya leo juu ya maisha yao. Karibu Mama Marcelina.
Nguvu ya madhabahu ya Abundant Life Ministry au kutokana na ibada ya leo nimemwona Mungu akitenda makuu, hasa kwanza nikianza na mimi mwenyewe kutokana na somo ambalo Baba Apostle Amashiah alilotufundisha kutoka kwenye gereza. Mimi mwenyewe nimeona Mungu akinifungua, maana yale yote ambayo aliyokuwa akielezea mimi yamenigusa moja kwa moja, na kwenye maombi nimeona Mungu akinifungua. Kweli nimeona nguvu ya madhabahu ya mahali hapa ni kubwa mno, na ibada ya leo imekuwa kubwa, niseme naweza nikasema kuliko zote, kwa sababu nimeona Mungu akiniinua, akinifundisha kupitia nguvu ya madhabahu ya uzima tele, na nimeamini kweli neno linafungua. Leo neno la kutoka gerezani mimi limenitoa kwenye magereza kiukweli. Amina, na Mungu wote atubariki sote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Debora Obedi au kwa jina lingine naitwa Kibali. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tumemwona Mungu katika ibada ya leo, Mungu akitutembelea, Mungu akitenda, Mungu akifungua watu. Tumeona Mungu akimfungua kila mmoja mmoja aliyekusudia katika ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa na nguvu ya ajabu mno. Ibada ya leo kulikuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu sio kuwa wa kawaida. Watu tumeona wakitoka kwenye magereza, watu tumeona wakitoka kwenye vifungo. Magereza ni nini? Magereza ni kitu chochote kilichokufunga. Inawezekana ulevi, ikawezekana pombe, ikawezekana ni biashara kutokwenda mbele. Lakini Mungu tumemuona ajabu akitufungua katika kutoka kwenye magereza, akimtumia mtumishi wake Apostle Amashiah. Mungu alitutembelea Abundant Life katika ibada ya siku ya leo. Karibu sana unayetusikiliza, unayetutazama, hebu njoo ujionee matendo makuu ya Mungu mahali hapa. Kuna nguvu ya ajabu mahali hapa, kuna uponyaji wa ajabu mahali hapa. Mtu hautokuwa wa kawaida mahali hapa. Kuna kauli mbiu yetu aitufundisha baba yetu kwamba anamtengeneza mnyonge kuwa shujaa. Ni sisi tulikuwa wanyonge, lakini tumekuwa mashujaa. Tumejua kujiona, tumejua kwenda, tumejua kumtafuta Mungu. Tunawakaribisha sana. Asante.
Damu ya Yesu ikufunike. Ninaitwa Esther Julius. Nimeshiriki ibada ya leo katika madhabahu hii. Niseme tu kuwa kwamba sitokuwa na mengi. Nipende kuzungumza na wewe ndugu yangu unaonitizama. Ni madhabahu ya kweli, mtumishi wetu anahubiri. Tumeona wengi waliofunguliwa. Nikukaribishe Jumapili wiki ijayo, naomba tuje tujumuike pamoja. Madhabahu hii inafungua, madhabahu hii inaponya. Nikukaribishe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nizungumze na wenzangu ambao niko nao hapa na pia nizungumze na wewe ambaye unatutazama saa hii. Leo tunazungumzia kuhusu ibada ya leo ambayo inasema kutoka kwenye gereza. Tumejifunza kupitia Petro ambaye alikuwa gerezani amefungwa na wanafunzi walikuwa wapo wamejifungia ndani wanaomba, hawana namna ya kwenda kumtoa wala namna ya kwenda kumsaidia. Hilo gereza halikuhitaji mwanadamu, lilihitaji nguvu za Mungu mwenyewe ndio likamtoe mahali pale ambako amefungiwa. Na tunasoma kwenye Biblia kwamba Mungu alimwagiza malaika Petro wakati amelala, malaika alimtokea akamgusa, akamwambia inuka uvae viatu vyako na nguo zako. Petro hakuamini, alihisi kama anaota. Lakini malaika akamwambia nifuate, tutoke. Walinzi walikuwepo magetini, geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu. Lakini haikujalisha kuna ulinzi wa kiasi gani. Wewe utoke gerezani walinzi wasikuone. Haleluya. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa mahali pale, malaika mwenyewe alikuwa mahali pale. Kwa hiyo akawapiga upofu, akawafisha wale walinzi. Hawakujua tukio gani ambalo linaendelea kwa wakati ule. Petro akafanikiwa kutoka. Mimi nimejifunza vitu vingi sana katika somo hili. Kwanza limenigusa maisha yangu moja kwa moja, pia limegusa familia yangu moja kwa moja.
Na naamini hata wewe pia unayenitazama saa hii litakugusa, kwa sababu magereza sio lazima ukafungwe Segerea, ukafungwe Ukonga, ukafungwe jela au mahabusu. Hapana. Gereza ambalo nalizungumzia saa hizi ni magereza ambayo yanakufunga maisha yako ukiwa unatembea barabarani. Yawezekana umefungwa na roho za umaskini, yawezekana roho za kifamilia. Hilo ni gereza lako ambalo pia na wewe unatamani Mungu aagize malaika aje akutoe, kwa sababu mwanadamu hawezi. Kama ni mgumba, madaktari hawawezi kukuponyesha. Ni tunahitaji nguvu za Mungu zikutoe hapo ulipo. Kama una kansa hauwezi kupona kwa hali za kibinadamu. Tunahitaji Mungu aachilie malaika zake wakufuate hapo ulipo, akufungue, akutoe hiyo kansa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambao unanitazama saa hii, eka dedication yako kwa Mungu. Eka dedication yako katika madhabahu hii saa hii ambayo tunaenda kuzungumzia hili somo. Tunaamini hapo ulipo Mungu anaenda kukugusa. Ukisikia mguso wowote, ukipata kitu chochote ambacho kitatokea kupitia mazungumzo haya, usisite kukaribia mahali hapa kwenye madhabahu ya Uzima Tele. Tunakukaribisha.
Karibia watu wote waliokuwa katika ibada hii tumefunguliwa kutoka katika magereza hii.
Ndugu mnaotuangalia na kutusikiliza, kanisa letu linaitwa Uzima Tele. Kwa hiyo njoo mahali hapa uje upate uzima katika kila eneo la maisha yako. Kama ni mgonjwa, utakuja mgonjwa, utaondoka mzima. Kama kazi yako ina shida, afya yako mgogoro, watoto wanasumbua, ukija hapa watoto wanabadilishwa na wanakuwa wapya. Njoo mahali hapa upate uzima katika maisha yako. Ukutane na nguvu ya madhabahu ya Uzima Tele. Karibu. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nilikuwa siwezi chochote. Nilikuwa mgonjwa, hapo naona ni mzee, lakini nilipokuja nilikuwa uzee huu mara mbili. Lakini Mungu amerejeza ujana wangu kama tai. Karibu na wewe Mungu.